Najua mwenyekiti, niliambiwa kuna vitu ambavyo ni vya wazee vimepatikana hapa, na sisi wazee tunaweza tukasikilizwa tukapatiwa kile ambacho serikali yetu imetoa. Lakini ninachoshangaa mwenyekiti, ni kila wakati na kuona mara unatembea umepanua na makwapa, wazee hatupati chochote, tunateseka, hata chakula ni shida. Nikuulize mwenyekiti, hivi sisi wazee ni mpaka utuone tumekufa? Yaani tukafa kabisa tukazikwa, utakuja kutupa hizo pesa ambazo wametoa serikali? Serikali yetu tukufu inapenda wazee. Pesa za wajane. Mimi ni mjane na ni mzee, natakiwa nipate fungu mara mbili. Nimelea mtoto peke yangu, lakini hakuna chochote ninachokipata. Hivi mama, unanitoa katika nyumba yangu unanileta katika baraza kuweza kunieleza vitu vya namna hiyo kweli? Damian mwenyekiti, unanieleza vitu vya kwamba eti wewe ni mzee na ni mjane, huwezi kufanya kazi wewe, huna nguvu. Mzee anang'aa namna hiyo, unang'aa kuliko hata mke wangu, alafu unaniambia ni mzee. Unataka sasa kuanza mambo ya ujanja ujanja, uanze sasa na kelele. Sasa walitoka wale watu ambao wafanya biashara ndogo ndogo, sasa hivi mmeenda kukusanyana wazee. Hilo fungu lilitoka wapi? Wewe ulisikia wapi? Mimi Damian mwenyewe sijui kama kuna fungu kama hilo. Wewe ulisikia wapi? Nikuulize eti mama, ulisikia wapi? Hivi unataka kufanya kama mzee ni mtu ambaye asielewa chochote? Wacha nikwambie, mimi naitwa Nicole, ninajua kila kitu kinachoendelea. Wewe ni mwizi, ni mwizi na hakuna kitu kingine ambacho unaweza kufanya. Eti unasema hakuna fungu lililotoka. Hao wafanyabiashara walipewaje fungu bila wazee na watu ambao ni wajane? Sikiliza nikwambie wewe, kuwa mke wako amepauka, hizo sio shida zangu. Huyo mke wako mwenyewe ni kama mtu aliyekula majivu. Usije ukanifananisha mimi na mke wako hata mara moja. Ninachotaka ni hilo fungu la serikali. Mimi nilipiga kura, tena nilienda nikakaa hapo usiku mzima na mchana mzima, alafu nataka kusema nini? Mimi nadhani wewe umechanganyikiwa, yaani umechanganyikiwa kabisa. Nadhani hapa sio sehemu sahihi. Mimi sikutaka kwamba eti niwe bwana wako. Hapana, mimi nimezungumza. Mzee gani anang'aa kama wewe? Mzee gani anaonekana kabisa, yani ana afya nzuri kabisa? Wewe utasema unapata shida. Wewe ulisema watoto wako wameolewa huko mjini, wanaishi maisha mazuri. Sasa hapa unataka pesa gani? Serikali gani iliyokuambia kwamba ina pesa za kwako wewe? Sikiliza nikwambie mama, tena usinichanganye sasa hivi, kwa sababu sasa hivi mnataka mnipande kichwani. Yaani mnataka mkae juu ya kichwa changu mniendeshe vile mnavyotaka, na mimi kama mwenyekiti sitokubali hiko kitu kiweze kutokea.
Nadhani unajua ni nani kabisa mwanzilishi wa hii project. Nikwambie, kwa sababu uliamua kuchukua pendo ambalo lilikuwa ndani ya moyo wangu ukaamua kukaa nalo. Mimi ndo mkuu wa hii project. Nikwambie tu, sioni kampuni yenu ikiwa inachukua hii project, na ningekuwa ni wewe ninge back down, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Mimi Megan nikapitisha project ikaenda Gonzale Enterprise. Inaweza ikaenda mahali popote pale, lakini sio Gonzale Enterprise. Tena wewe ndo msimamizi ambaye ulininyang'anya upendo wangu, eh? Nadhani unaelewa kinachoendelea, so you better be prepared. Hebu nikuulize, ni kwamba unanitishia ama utasimama katika professional yako? Kwa sababu hapa tuongelee mwanaume, na kama ni Sam ulikuwa unamtaka ungemfuata kule na ukaenda kuongea naye. Mimi sikumforce Sam aweze kuwa na mimi, ni chaguo lake yeye kuweza kuchagua ni nani ambaye anataka kuwa naye. Kama unaingiza masuala ya mahusiano katika masuala ya kazi, hivyo ni vitu viwili tofauti. Na mimi nakuhakikishia wewe ndo mwanzilishi wa hii project na wewe ndo mkuu wa hii project, lakini nitawajulisha watu wote, watajua ni mtu wa namna gani endapo mtu anaye deserve asipopata hii project. Watch me, utanijua zaidi. Hivi wewe una mamlaka gani ya kuniambia mimi hivyo? Project nianzishe mwenyewe, bado unipangie na sehemu ya kuipeleka? Ana deserve nani? Nani aliyekuambia kwamba kila mwenye haki huwaga anapata haki yake? Sio wote huwa wanapata haki zao. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba sometimes mabavu huwa yanasaidia, na popote utakapoenda kusema nina vigezo vyangu tayari nimeshavipanga, huna chochote kile cha kuweza kufanya. Ni bora ukarudi katika kampuni yenu mkaenda kujipanga upya na kutafuta mwekezaji mkuu mpya. Nilikuwa naitafuta sana hii nafasi.
Nilijua nitaipata by the way, na nimefurahia sana kuweza kuipata. So, anza kujiandaa. Okay. Tuseme kwamba nimekubaliana na hicho ambacho unachokisema. Utakuwa umempata Sam. Ngoja nikwambie. Sam amenichagua mimi na unatakiwa uelewe hilo. Na Sam ni mpenzi wangu mimi, sio mpenzi wako wewe. Ulijaribu kila njia kuweza kututenganisha, na sasa unajaribu kuweza kuninyang'anya ugali wangu. Kama Sam aliweza kurudi kwangu, tambua hata ugali ambao unataka kuninyang'anya bado utakuwa mikononi mwangu. Unajua ni kwa njia gani? Tunaambiwa tule na kipofu, lakini usimkamate mkono. Nikikushika mkono sasa hivi itakuwa ni mapema sana. Endelea kucheza na kuzungusha kichwa chako. Pale rada itakapotua, tambua ndipo nitakapoanzia. Hivi Ruthi, wewe ni mtoto wa namna gani mwanangu? Hukuniona kama najituma kwa ajili yako mwanangu? Hukuona kama mimi mama yako nimejitolea ili wewe uweze kuwa na maisha mazuri? Ruthi, mimi na baba yako tunakuombea kila wakati. Tena umepata bahati, umekuwa na baba wawili ambao wote wanakupenda kwa dhati. Mwanangu, ni kitu gani ambacho sijakupa? Ni maneno gani ambayo sijakuambia? Kwa nini unapenda kunifedhehesha? Kwa nini unapenda kunifanya nikaonekana kama mama asiyekuwa na maadili? Kwa sababu unayoyafanya hayo, ni nani ambaye amekufundisha mwanangu? Nashindwa kukuelewa. Unashindwa kusoma kama mwenzako na kukaa na kubehave kama mwenzako. Una behave kama mtu ambaye asiyekuwa na akili, asiyejua mahali alipotoka. Mama, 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 mimi naona tu una exaggerate the things. Sio kwamba mimi nilikuwa nayafanya hayo kwamba eti kwamba ni mambo makubwa. Mama, mimi ni mtu mzima, ni msichana mkubwa kwa sasa. Kuwa na boyfriend hakumaanishi kwamba eti nitaharibu masomo yangu. Unajua yeye Imelda ameongea tu kwa sababu Imelda yule ni kama mtu wa kanisa, ni kama mtu asiyekuwa na feelings. I do have my feelings, mama. Namvalue yule mwanaume, nampenda. Yes, najua kuna vitu vingine kweli nilikuwa nafanya makosa, lakini you need to understand kwamba mama, mimi nimekuwa sio mtoto tena kama nilivyokuwa hapo awali.
Umekuwa? Kama ungekuwa umekuwa mwanangu, ungejisomesha mwenyewe, na kama ulikuwa unaona hutendi baya, basi usingekuwa hapa sasa hivi. Unafikiri mimi huwaga nachukua tu uamuzi kwa sababu Imelda mwanangu ameniambia hivyo? No, nakujua vizuri Ruthi, wewe ni very manipulative na huwa unacheza na akili za watu. Sasa sikiliza nikwambie mwanangu, kama kule ulianza kujifunza kuvuta bangi, hapa ni sawa na jeshi umekuja. Nikwambie tu, sitokuonea huruma na sitokuchukulia kama mtoto nilivyokuwa nakuchukulia. Ungejijua umekuwa, ungeweza kusimama katika mipaka yako. Sikukatazi wewe kuwa na boyfriend, hauko under 18, ni above 18. Lakini mambo unayoyafanya ndio yanayonifanya mimi mama yako nashindwa kukuelewa. Najiuliza ni mtoto wa namna gani usiyekuwa na adabu.
Kweli mama, ina maana umeamua hayo? Mama, ni kweli nilikuwa navuta bangi, lakini bangi imewahi kumzuru nani? Haijawahi kumzuru mtu yoyote. Mama, kuna vitu vingine inabidi uingie ndipo ujue impact yake, lakini katika vitu vyote ambavyo mimi nimeingia sijaona impact yake. Mama, mimi kama unavyosema niko juu ya miaka 18. Sasa kwa nini unanikataza mimi nisiwe na maisha yangu? Kwa nini unataka mimi niishi kama Imelda wakati mimi sio Imelda? Mama, unatakiwa ujue kwamba sisi ni watu wawili tofauti. Wacha mimi niishi katika dunia yangu.
Nadhani hunijui we mtoto. Uishi katika dunia yako katika nyumba ya nani? Kama unataka kuishi katika dunia yako, tafuta pesa yako mwenyewe, sio pesa inayotoka katika mifuko yangu ama mifuko ya baba zako. Unanisikia vizuri we mtoto? Sasa sikiliza nikwambie, maadamu wewe ni bingwa wa kuweza kufanya hayo unayoyafanya, hautofanyia hapa nyumbani kwangu. Si unampenda huyo mwanaume? Tafuta pesa, mfate huyo mwanaume akakuoe. Manake hata shule naona haikufai. Na kama unaona bangi ni tamu sana, kama unaona bangi ni tamu sana, endelea kuvuta.
Nitakupeleka mimi mwenyewe polisi, ndipo utakapojua una mama ama mama kichaa.
Yaani mwanamke mkubwa mtu mzima namna hiyo, yaani unafanya kazi ya kuiba mazao, unafanya kazi ya kuiba manyanya, mahindi, unashindwa kufanya kazi. Kazi ziko nyingi tu, unaletwa hapa polisi eti kwa sababu umeiba mazao, alafu unakuja hapa unaniangalia, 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 unaniangalia kama kijambazi kidogo. Sasa sikiliza nikwambie, nitakutweka huko ndani. Anza kupigia ndugu zako, anza kuja kuleta pesa ya kuweza kukutoa hapa, kwa sababu bila pesa hapa utoki. Nitahakikisha kwamba utafungwa kwa ajili ya huo ujambawazi. Unashindwa kufanya kazi za msingi, yani mwanamke mtu mzima kabisa, una nguvu na kwenda kuiba vitu vya ajabu ajabu. Afande, naomba nisamehe, nilikuwa sina kitu cha kula. Niliamua kuchukua zile nyanya ili niweze kwenda kupata chochote niweze kula. Afande, tafadhali, unajua kwamba njaa huwa haichagui mahali pa kushika, inashika sehemu yoyote. Afande, nakuhakikishia, naomba niachilie, sitoiba tena. Nitahakikisha natafuta kazi ambayo itaweza kuniingizia chochote. Najua kwamba nimefanya aibu, naomba nisamehe. Yaani mimi tena ndo natakiwa nikusamehe? Hapo inabidi uwapigie ndugu zako hapa, waambie waje walete hiyo pesa haraka ya kutoa hapa. La sivyo utaozea hapa wewe. Na nakwambia tena, mpaka Jumatatu itakapofika tena ndo utakaposomewa hukumu. Nikikusweka huku ndani Ijumaa, tambo utarara huku ndani mpaka Jumatatu iweze kutoka. Unacheza na mimi nini? Eti nisamehe, nisamehe. Nisamehe, hayo mahindi yametoka huko tumboni. Hizo nyanya zilitoboka huko tumboni. Si ulienda kuchuma katika mashamba ya watu. Sasa ngoja tukuonyeshe namna gani ya kuweza kuwafunza watu adabu. Ulikuwa na njaa, ulikuwa na njaa. Mwanamke mkubwa kama wewe unawezaje kuwa na njaa? Yaani kuna vibarua vingapi vya kuweza kupiga huko uweze kupata chochote chakula? Unataka kuleta ujinga hapa, afande, nisamee, nisamee. Yaani unataka kuniona sasa mimi unataka kunibeba ujinga. Hebu rudi ndani huko. Naenda kakae korokoroni huko. Waambia hao ndugu zako walete pesa sasa hivi. Kiukweli afande, hakuna mtu yoyote atakaye kuja hapa. Sina ndugu, sina jamaa, sina mtoto wala rafiki. Maua, mimi niko peke yangu. Afande, tafadhali nionee huruma. Sasa mimi nitakaaje kule ndani? Mimi ni mwanamke, tena mwanamke mtu mzima. Kule ndani kuna mambo mengi. Utakaponiweka na wale wahalifu, itakuwa wanaweza wakanifanyia vitu vibaya. Tafadhali afande, naomba niondoke hapa tafadhali.